Ndugu na dada, tunawasalimu katika jina la Yesu. Tunakuja katika mada yetu, ukweli wa Biblia. Ndugu, je, ubatizo ni nguzo ya imani?
Ukweli wa Biblia unaeleza kwamba ubatizo ni nguzo ya imani. Yohana sura ya 3 fungu la 3, maandiko matakatifu yanasema kwamba usipobatizwa hauwezi kupata uzima wa milele. Ubatizo ni kitendo cha kutoka katika utu wa kale na kuingia katika ufalme upya wa Kristo. Ndiyo maana ubatizo ni lazima, mtu anayemwamini Yesu Kristo na injili ya milele lazima abatizwe.
Nahitaji kujua ubatizo hufanyikia wapi?
Ndiyo. Ubatizo hufanyikia katika maji mengi kama Biblia inavyoeleza. Tunasoma katika maandiko matakatifu kwamba Yohana Mbatizaji alimbatiza Yesu katika maji mengi. Hiyo tunaisoma katika Mathayo sura ya 3 fungu la 16. Lakini pia katika maji mengi hayo mtu haingii tu na kusimama, bali anazamishwa. Anazamishwa na anayembatiza, na anayembatiza lazima ambatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na watu wengi walisimama. Tunashuhudia maandiko matakatifu yakituonyesha kwamba mitume walifanyia ubatizo katika maji mengi, hata na Yesu mwenyewe pamoja na wanafunzi ubatizo ulifanyika katika maji mengi. Sio kunyunyizia kwenye kipaji cha uso, sio kupigwa fimbo wala kufanyiwa kitu chochote kile, ni kuzamishwa katika maji mengi na kutolewa, ambavyo vinamaanisha kufa na kufufuka.
Ni nani anayebatizwa?
Anayebatizwa ni anayeamini. Kila mtu anapoamini ukweli lazima abatizwe. Ndio maana watu wanaobatizwa si wehu, vichaa au watoto wachanga, bali ni mtu mwenye akili timamu, mwenye kufundishwa, mwenye kuelimishwa, mwenye kuelezwa na kuelewa, kama inavyosoma Warumi 10 fungu la 14 hadi la 17 kwamba lazima wahubiriwe, waamini, waamue.
Ina maana kwamba haina haja ya kutahiniwa.
Haina haja. Ukweli wa Biblia unasema kwamba hakuna haja ya kutahiniwa, kwa sababu kama vile tunavyomuona Towashi baada ya kuelezwa maandiko matakatifu alisema hivi, haya ni maji, kwa nini nisibatizwe? Ni maamuzi yake, bali si mbatizaji anayempa mitihani.
La mwisho, ni nani anayebatiza?
Asante. Ukweli wa Biblia uko wazi. Anayeweza kubatiza ni mtu yeyote mwenye sifa nzuri kanisani, lakini kwa mujibu wa maandiko matakatifu wa jinsia ya kiume. Na huyu mtu kwa mshiriki wa kawaida, kama Yohana sura ya 4 fungu la 2, wanafunzi wa Yesu walibatiza. Lakini pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 fungu la 10, Anania alimbatiza Sauli, alikuwa ni mshiriki wa kawaida. Shemasi anaweza kubatiza kama vile tunavyosoma katika Matendo ya Mitume sura ya 8 fungu la 26. Lakini pia mtume na mwinjilisti nao wanaweza kubatiza kwa mujibu wa waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 1 fungu la 14. Huo ni ukweli wa Biblia. Hao ndio watu wanaotakiwa kubatiza, sio sifa wala cheo wala maamuzi ya mtu ambaye anahusika kuwabatiza wengine wote, eti wengine wote hawafai, bali wenye sifa nzuri, wanaompenda Mungu, wanaopenda kazi ya Mungu na ambao wanakubaliwa na kanisa la Mungu wanaweza kufanya huduma hiyo.
Huu ndo ukweli wa Biblia. Hebu tuachane na mapokeo ya wanadamu.